Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosa Elias, natokea Msumbiji, Pemba.
Ndiyo mama.
Mimi nimekuja hapa kusudia mjukuu wangu huyu.
Ndiyo.
Huyu alikuwa anaumwa ugonjwa wa udada, akipata siku zake Ndio, akipata siku zake ndio alikuwa anauma, namuuma sana tumboni.
Wa udada. Ndiyo.
Hata akiwa shuleni anarudi huko akikimbia analia kabisa, tunashikilia tu.
Ndiyo.
Hata kula hawezi. Lakini tulipojua madhabahu hii ya Mwamposa, mimi nikifanya bidii mpaka nikapata Azamu na kufuatilia kila siku nyumbani Msumbiji.
Msumbiji. Ndiyo.
Lakini baba, upako wako unafika kule.
Upako wa Mungu unafika kule.
Unafika sana sana.
Haya. Aha.
Kweli hapo siku ilikuwa ya Jumapili, ilikuwa ibada ya jioni.
Ndiyo.
Mwezi wa 6.
Aha.
Sasa uliposema inua maji yako, hata kama hauna maji ya huku, inua maji ya nyumbani.
Mkainua kule.
Sisi tukachota maji yetu ya bombani, tukainua maji, pokea upako, maji akapokea upako kweli. Na tukainua mafuta ya nyumbani vile vile. Tukachanganya yale maji tukamnyesha huyu mtoto.
Ndio.
Huyu mtoto akatapika vitu vya ajabu sana.
Hapo hapo.
Na vitu vya aina mbalimbali.
Alitapika nini?
Alitapika hiyo viwembe na hiyo kizibu za nani sumari wa
Alitapika mkiwa naye.
Alitapika, mimi nikaona mimi mwenyewe.
Aha.
Alikuwa anatapika moja moja pale.
Vinatoka.
Inatoka. Na akatapika kifundo na kitambaa chekundu. Humo ndani walifungia karatasi ya majina yetu kutokea ya mama na mimi na watoto wangu na wadogo zangu.
Aha,
hicho hapo kwenye karatasi.
Aha.
Na walifungia kile kipindi unachoona pale kwenye kitambaa.
Ndio.
Na akatapika vitu vingine kama chuma hivi. Lakini ilikuwa 12, alitapika kwa
12.
12 pale.
Hivyo hapo.
Hivyo hapo. Akatapika kwa safari moja hiyo hiyo.
Aha.
Basi kuanzia hapo huyo mtoto humo tumboni amuume tena, amepona, amepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza?
Who's the miracle worker?
Kwa Yesu yote yanawezekana.